Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi wa Kongo zaidi ya 260 ambao walikamatwa baada ya kuwakimbia waasi wa M23 wamehukumiwa kifo kisa kuwakimbia waasi hao, huku idadi ya watu waliopoteza maisha hadi hivi sasa tunavyoripoti tangu waasi wa M23 walipouteka mji wa Goma na kisha kuelekea katika mji wa Bukavu na kuushikilia kikamilifu ni miili ya watu zaidi ya 8,500 ambayo tayari imeshazikwa, lakini idadi ya watu ambao wamepoteza maisha inasemekana ni kubwa zaidi, na tutazidi kuwahabarisha kila siku. Lakini kubwa, wiki moja iliyopita tulikuhabarisha wanajeshi wa Kongo pamoja na wanajeshi wa Burundi kurudi nyuma wakati waasi wa M23 wakiingia Bukavu. Kuna wanajeshi wengine wa jeshi la Kongo FARDC waliamua kujiondoa kabisa katika jeshi la Kongo na kuingia mitaani na kuanza kufanya vitendo vya kihalifu kama vile uporaji kwa kutumia silaha, lakini pia ubakaji pamoja na vitendo vingine vya kinyang'anyi ambavyo vilikuwa sio vitendo vizuri. Ndipo jeshi la Kongo likatoa tamko kwamba litawakamata wanajeshi wote ambao waliwakimbia waasi wa M23 na kuingia mtaani kuanza kufanya vitendo vya kihalifu pamoja na ubakaji. Ndipo leo wanajeshi 260 wa DRC wamehukumiwa kifo kisa kuwakimbia waasi wa M23. Askari 260 wa jeshi la ulinzi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC waliokamatwa kwa kosa la kuwakimbia wapiganaji wa kundi la M23 na kufanya uhalifu wa kivita mashariki mwa nchi hiyo wamehukumiwa adhabu ya kifo. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa kati yao askari 55 wa FARDC jeshi la DRC walihukumiwa mahakamani eneo la Musienene Ijumaa ya mwezi wa pili tarehe 28 mwaka 2025. Katika hukumu ya wanajeshi hao 55 ambao walihukumiwa siku ya Ijumaa, wafungwa hao walikutwa na makosa kadhaa yakiwamo mauaji, wizi, ubakaji, uporaji, utakatishaji fedha, ujasusi pamoja na ukiukaji wa amri. Miongoni mwa washtakiwa hao hawakuwepo tu askari siku hiyo mahakamani, bali pia walikuwepo wanachama wa wazalendo pamoja na raia. Miongoni mwao walikuwemo wasichana wawili washtakiwa kwa ujasusi na uhaini. Kulingana na mkaguzi wa kijeshi wa ngome ya Butembo Lubero, wasichana hawa wawili mara kwa mara walifika maeneo ya operation bila idhini. Zaidi ya askari 200 walitoroka baada ya wafungwa kuvunja gereza moja wakati wa uvamizi wa M23 uliosababisha jeshi la FARDC kurudi nyuma huko Bukavu tarehe 14 ya mwezi wa pili. Msemaji wa kikosi cha jeshi la FARDC linalopigana huko mashariki mwa DRC, Luteni Kanali Mak Hazukay amesema wanajeshi walioshtakiwa wamelivunjia jeshi hilo heshima na kufanya ukatili unaoweza kuwafanya raia kuwasaidia waasi kusonga mbele. Mashambulizi ya M23 tangu mwishoni mwa mwezi Disemba yameonekana kuwa hatari kwa vikosi vya serikali ya Rais Felix Tshisekedi ikilinganishwa na mashambulizi yaliyofanywa na waasi hao takribani mwongo mmoja uliopita. Mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC unatajwa kuchochewa na asali za mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994 na vita vya kudhibiti maeneo yenye rasilimali kubwa za DRC hususan ni madini ya kolbati. Waasi hao wanatajwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda kulingana na wataalamu wa Umoja wa Mataifa, japo serikali ya Rais Paul Kagame inakanusha vikali madai ya kuwafadhili waasi hao. Mwanajeshi mmoja Siko Mongomo Brisi ameiambia Reuters kwamba alipoteza mawasiliano na wenzake baada ya saa kadhaa za mapigano huko Kivu Kaskazini. Alikamatwa katika kijiji cha Kitisumbiro na kushtakiwa kwa kuasi jeshi, shtaka ambalo amelikanusha kulitenda. Hii haikuwa kukimbia, tulikuwa tunatafuta kikosi chetu, amesema. Watu walituona tukiwa kwenye kijiji hiki Kitisumbiro, hata hatujui tulifikaje hapa. Wapo waliokuwa wakiiba, lakini pia wapo watu wasio na hatia kama sisi.
Mungu pekee ndiye ajuaye ukweli, alizungumza. Tulijaribu kupambana, lakini tulishambuliwa sana kwa mabomu. Askari wa Rwanda M23 wana silaha kali mno, amesema kanali mmoja, akiongeza kuwa wanajeshi wa Burundi waliokuwa washirika pia walikimbia, sio wao peke yao kama inavyodaiwa. Tunakosolewa lakini tunateseka kama raia wengine, amesema kanali mmoja ambaye wanajeshi wake wamepigana katika jimbo la Kivu Kusini. Katika kesi zilizofanyika Musienene wiki iliyopita na katika mji mkuu wa Kivu Kusini wa Bukavu mapema mwezi wa pili, waendesha mashtaka wa kijeshi waliwasilisha mashtaka kama vile wizi, uporaji, unyang'anyi na kupoteza silaha za kivita, lakini pia ubakaji. Wengi wa washtakiwa walikubali kuwa baadhi ya wanajeshi walihusika katika uhalifu huo, lakini walikana kujihusisha, wakisisitiza walikuwa wametenganishwa na vikosi vyao. Usiku mmoja kabla ya waasi kuteka mji wa Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, makamanda wa jeshi na mamlaka za mkoa walikimbia kwa boti kwenye ziwa Kivu kuelekea Bukavu bila kuwaarifu wanajeshi wao, kulingana na kumbukumbu ya Umoja wa Mataifa. Matendo kama hayo kutoka kwa viongozi wa jeshi yalidaiwa kuwapunguza zaidi morali askari wa chini yao ambao tayari walikuwa wameathiriwa na mishahara midogo ya takriban dola 100 za Kimarekani, ambayo ni sawasawa na fedha za Kitanzania makadirio ya shilingi 240,000 kwa mwezi. Hii ni licha ya ukweli kwamba matumizi ya kijeshi yameongezeka sana chini ya Rais Felix Tshisekedi, yakiongezeka zaidi ya mara mbili mnamo mwaka 2013 hadi dola 794 milioni kulingana na takwimu za kifedha zilizokusanywa na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm. Ukiangalia namna ambavyo wanajeshi wanajitetea mahakamani, lakini pia ukiangalia namna ambavyo wanajeshi wa Kongo, wengi tumekuwa tukiwasema wanajeshi hawa kwamba wanakimbia waasi, lakini ukiangalia dola ambazo wanalipwa, dola 100 za Kimarekani ambayo ni sawasawa na shilingi 240,000 kwa mwezi, ni utaona ni namna gani ambavyo askari hao wanalitumikia jeshi, wanapambania nchi yao, lakini maslahi kwao ni madogo. Utajiri wa Kongo ni mkubwa mno, nchi ambayo ina madini mengi sana, lakini wanajeshi wa Kongo licha ya kupigana vita na waasi wengi huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanalipwa shilingi 240,000 kwa mwezi makadirio. Machafuko ya wiki zilizopita yamezidisha kudhorotesha utekelezwaji wa amri za kijeshi kwa askari wa jeshi la nchi hiyo, huku ukatili dhidi ya raia ukitajwa kuongezeka kulingana na kumbukumbu ya Umoja wa Mataifa iliyotoa taarifa kuhusu hali ya mapigano nchini humo. Ingawa serikali ya Rais Tshisekedi imekuwa ikijigamba kwa juhudi za kuajiri wanajeshi wapya na kupata silaha mpya, maofisa wa juu wa jeshi walisema hayo hayajabadilisha hali ya wale walioko mstari wa mbele, wakieleza kuwa wanajeshi bado wanakosa mishahara ya kutosha pamoja na vifaa vya kijeshi. Rais Tshisekedi amelaumu wakuu wa jeshi lake kwa matokeo mabaya dhidi ya wapiganaji hao wa M23, huku akiwaambia wafuasi wake kwamba jeshi limesalitiwa kutoka ndani. Hata hivyo, wakosoaji wake wanamlaumu kwa kutegemea mno vikosi vya kikanda na mamluki, huku akiwajumuisha wanamgambo ambao wamekuwa vigumu kudhibiti. Miongoni mwa hawa wanajeshi wapya kulikuwa na wahuni, amesema jenerali mmoja anayeendesha operesheni za kijeshi mashariki mwa DRC. Ofisi ya Tshisekedi ikijibu maswali kutoka Reuters ilisema baadhi ya wanajeshi hawana mafunzo sahihi na wanakosa ari ya uwajibikaji na uzalendo kwa taifa. Ilisisitiza kuwa matatizo hayo yalikuwepo kabla ya Tshisekedi na kwamba rais anataka kufanya mambo kwa njia tofauti. Kwa sasa hali ya ukosefu wa nidhamu inaendelea kuchochea mapigano kati ya wanajeshi na wanamgambo waliojumuishwa huko Uvira, mji ulio kwenye mpaka wa Burundi, hali inayowatia hofu wakazi wa maeneo hayo. Chanzo cha misaada ya kibinadamu kilisema mapigano hayo yameua watu 30 mjini Uvira na kuwajeruhi zaidi ya watu 100 baada ya wanamgambo kujaribu kuwanyang'anya wanajeshi waliokuwa wakikimbia. Tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka huu, wanajeshi wa FARDC walitangaza operation ya kuwasaka wanajeshi ambao wanatuhumiwa kutoroka, Waasi na kufanya matendo yasiyokubalika na ya kinyama katika miji iliyotwaliwa na M23 ya Goma na Bukavu na karibu na mji wa Uvira nchini humo. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha, lakini kubwa zaidi tochea maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.